Anatosha. Mungu anatosha. Kweli Mungu anatosha. Haleluya. Inua mkono. Mungu anaweza. Anaweza. Oh, Mungu anaweza. Haleluya. Kweli Mungu anaweza. Haleluya. Kweli Mungu anaweza. Haleluya. Kweli Mungu anaweza. Haleluya. Chukua tu muziki wa Yesu. Ni mwaminifu. Yeye mwaminifu. Yeye mwaminifu. Yeye mwaminifu. Haleluya. Kweli yeye mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Kweli yeye mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wacha nimwimbie.
Sema kweli wewe, wewe ni Mungu.
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
Wasema kweli wewe,
Kweli wewe
wastahili.
Wastahili.
Umeketi,
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
kwenye kiti cha enzi, Umejivika utukufu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Kweli kweli wewe, kweli wewe Bwana, twasema kweli wewe
Kweli wewe
wastahili.
Wastahili.
Umeketi
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi, Umejivika utukufu.
umejivika utukufu. Wewe,
Wewe ni Mungu.
wewe, wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Twasema kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Oh, kweli wewe
Wewe, Mungu. Kweli wewe
wastahili.
Wastahili.
Umeketi
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu.
Wewe, sema kweli wewe, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Oh, kweli wewe
Kweli wewe
wastahili wewe, Umeketi
wastahili. Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu.
Wewe,
Wewe ni Mungu.
Oh, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha Wako wewe umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Sema vizazi, vizazi vya kufahamu, vya kufahamu wewe uliye Mungu wa na Mungu wa leo, uliye Mungu, kazi zako, kazi zako zao, ukuu wako, ukuu wako umetukuka, umetukuka, umeinuliwa ewe. Sema vizazi, vizazi vya kufahamu uliye Mungu wa na tulie na uliye Mungu, kazi zako zao, ukuu wako umetukuka Bwana, umetukuka. Sema tena vizazi vya kufahamu wewe.
Nasema kwa jina la Yesu hakuna mtu atagonjeka. Kwa jina la Yesu hakuna mtu atalazwa. Kwa jina la Yesu hakuna mtu ataingia kwa mauti. Yes. Sababu lengo la Mungu ni kumshukuru. Tuko hapa kwa sababu ya kumshukuru. Walio hai ndio kazi yao kushukuru Mungu. Wafu hawana nafasi ya kushukuru, lakini sisi tulio hai tuko na hiyo wakati wa kushukuru. Ambia Yesu tu asante. Ambia Yesu tu asante. Ambia tu Yesu asante. Ambia tu Yesu asante. Ambia asante kwa uhai. Asante kwa pumzi. Asante kwa afya, hata kwa amani ambayo umeweka ndani yangu. Pigia Yesu makofi tena. Amen. Hii ndio vitu mbinguni wanashangilia. Bwana asifiwe sana. Hawashangilii kwa sababu tunatoa pesa. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini tunapoenda na shukurani anafurahi na kusema hakika nimetukuka. Pigia Yesu makofi. Shangilia Jehova. Shangilia Jehova. Yesu ni Bwana. Shangilia Jehova. Yesu ni Bwana. Shangilia Jehova. Yesu ni Bwana. Sema ninaenda mbali. Sema ninaenda mbali. Sema ninaenda mbali. Kanisa, sema ninaenda mbali. Inua mikono yako juu. Mbingu ninaona iko wazi kwa ajili ya familia na jamii yote. Hakuna silaha ya magonjwa, hakuna silaha ya uharibifu ambayo itainuka kinyume chenu. Damu ya Yesu Kristo inamwagwa kwa familia. Umekuwa unahitaji jambo kwa Mungu, leo ni wakati wako Mungu kukutendea. Kanisa, nyosha mikono yenu. Kuna kitu naona Mungu akiachilia kwa maisha yako. Nasikia ushindi sana kwa maisha yako. Nasikia neema na kibali kwa maisha yako. Huyo Yesu aliyekuokoa akakuita, anasema hata kufungukia hata kidogo. Asante Baba. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya hii neema ambayo ameachilia juu ya mtumishi wako huyu mama.
Nataka nisema asante kwa sababu ya matendo makubwa ambayo umesababisha kwa jamii, kwa familia kwa jumla, katika jina la Yesu. Na kushukuru sababu wanatembea chini ya neema, wanatembea chini ya ushindi wako, wanatembea chini ya baraka zako. Hakuna silaha ambayo itainuka kinyume chao itakayofaulu. Milango yote tunaifunga kinyume cha hii family katika jina la Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu ikaweza kuwafunika na kuwazingira wanapotoka, wanapoingia, wanapolala, wanapoamka, wakaweza kuwa chini ya uwepo wa Kristo. Baba, ni asante, maana utakuwa na wao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, shangilia Yesu. Hii ni mambo ambayo Mungu anafanya. Mambo ya Mungu wapendwa, hatufanyi sababu tunajua. Hatuhubiri kwa sababu tunajua. Mungu ako kinyume cha mawazo ya wanadamu, na mawazo ya Mungu ni kweli na ni amina. Pigia Yesu makofi. Unaweza kutafuta nafasi uketi chini tunapoenda kuliona neno la Mungu mchana wa leo katika jina la Yesu. Nataka ufungue Biblia yako kutoka kwa kitabu cha Kutoka. Tutasoma mlango wa kwanza wa 3 mstari wa kwanza na tutabarikiwa. Leo ninaongea kuhusu kugeuka. Bwana asifiwe sana. Najua wapendwa, hata Yesu alipokutana na mtu alibadilisha maisha yake, akawachana na njia zake, akageuka, akamkumbatia Yesu na Yesu akampokea kuwa mwokozi wa maisha yake. Ninaongea kuhusu kugeuka. Bwana asifiwe sana. Soma kuanzia mstari wa kwanza hapo.
Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwe wake. Musa alienda mpaka akafanya kazi kwa mkwewe ambaye ni Jethro. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alikuwa na kusudi aende mahali pale ili akaweza kukutana na Mungu. Maana Musa alikuwa kwa nyumba ya mfalme na kitu kikasababisha akafanya mambo fulani na ikamtimua kutoka kwa ile nyumba ili akaweza kwenda kuchunga kundi. Na wakati alikuwa anachunga kundi, nashukuru Mungu, haleluya, maana Mungu anatafuta watu kwa njia mbalimbali. Twende kidogo.
Kuhani wa Midiani akaliongoza kundi nyuma ya jangwa.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa. Bwana asifiwe sana. Yoyote ufunuo inaongea kugeuka. Amen. Alipatiliza mkondo, alikuwa akilinda kundi la Jethro. Vile alikuwa analilindanga akielekeza kundi, lakini siku hiyo Biblia inasema akageuka nyuma ya jangwa, akalipeleka kundi nyuma ya jangwa. Amen. Kuonesha alipatiliza mkondo penye ulikuwa umezoea. Watu wa Mungu, kanisa haifai kuzoelea mambo. Lazima tutembee na Mungu, lazima tutembee na Roho wa Mungu, lazima tukubali kuongozwa na Mungu na kuelekezwa na Mungu. Akalielekeza kundi, akalipeleka nyuma ya jangwa, akalipeleka nyuma ya jangwa, pahali penye alikuwa alielekeza lile kundi Lakini siku hiyo alikuwa chini ya Roho Mtakatifu na Mungu akamjalia, akampa direction, akampa mwelekeo, akamwelekeza abadilishe njia, aende nyuma ya jangwa. Wapendwa, lazima tukubali kubadilisha matendo yetu, lazima yabadilike. Tutakapobadilisha matendo yetu, wapendwa, tutakutana na Mungu. Wapendwa, tutasikia sauti ya Mungu, tutajua Mungu anataka nini kwetu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, shangilia Yesu. Amen. Twende.
Akafika mpaka mlima wa Mungu.
Akafika mpaka mlima wa Mungu. Daudi na akasema, macho yangu ninainua juu ya mlima, maana msaada wangu unapatikana kwa mlima. Wapendwa, kwa mlima kuko na msaada wa mtu, kwa mlima kuko na baraka ya mtu, kwa mlima kuko na uponyaji wa mtu, kwa mlima kuko na ushindi wa Mungu. Akasema ya kwamba akaenda na lile kundi, akafika Horebu, akaenda mpaka akakabili mlima, mlima wa Mungu, maana alijua mahali pale kuko na kitu ambayo hajawahi kuwa nacho. Akaenda akakaribia mlima. Wapendwa, leo hii tunapotamatisha mwezi wa 11, wapendwa, tutakubali kuenda kwa mlima. Amen. Hujawahi kupanda mlima hata siku moja. Tangia Januari umekuwa ukikula, umekuwa ukikunywa, umekuwa ukifurahi, lakini hii miezi yenye imesalia tutapanda mlima. Maana mlima pale kuko na baraka, mlima pale kuko na ushindi, mlima pale kuko na neema. Kuna mambo yamekaa kama hayaendi kwa maisha ya mtu, lakini wakati utachukua hatua ya kupanda kwa mlima, wapendwa, utaona ikitendeka. Utaona Yesu akasema kuna mambo mengine haifanyiki ila kwa kufunga na kuomba. Pigia Yesu makofi. Sema mlima, sema mlima, nitapanda kwa mlima, nitaenda kwa mlima, maana baraka zangu ziko pale. Hey, kanisa, pigia Yesu makofi. Akalipeleka kundi mpaka Horebu kwa mlima ya Mungu. Amen. Alikuwa anatembea na kundi, alikuwa anaelekeza kundi, lakini lengo lake alikuwa anatarajia kutoka kwa Mungu. Ndio naona akageuza njia, akaenda nyuma ya jangwa. Baada ya kwenda nyuma ya jangwa, akaendelea kulielekeza kundi mpaka Horebu, akakabili mlima wa Mungu. Amen. Ambia mwenzako, ni wakati wa kukaribia mlima, ni wakati wa kukusa mlima. Utakapokusa mlima, wapendwa, mlima iko na mambo mazuri. Amen. Musa alipopanda kwa mlima hakurudi bure, alirudi na amri ngapi? 10. Bwana asifiwe sana. Wewe wakati unapanda kwa mlima, kuna mambo utateremka naye, utashuka na maneno fulani. Twende kidogo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Ndio Biblia nasema Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto. Na hata Yesu, Yohana akasema yule atakuja nyuma yangu atawabatiza katika roho na hata kwa moto. Amen. Malaika wa Bwana akamtokea kwa moto. Bwana asifiwe sana. Akamtokezea huyo Musa, maana alikuwa amekubali kugeuka. Ile mambo alikuwa amefanya Misri, alikuwa amekeuka. Alikuwa ameambia Yesu, unisaidie, uniondolee yote. Na sasa akachukua hatua ya kugeuka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa kanisa, tunafika sasa mahali ya kugeuka. Sema tutageuka. Sema tutageuka kutokana na yale mambo tulizoelea. Kuna mambo fulani umezoea, lakini leo ujumbe umekuja kusema Musa akageuka. Bwana asifiwe sana. Leo lazima watu wakeuke ili wakaweza kukutana na Mungu. Alipokuwa amegeuka, malaika wa Mungu akamtokea katika mwali wa moto. Amen. Mungu hawezi kututokea kama hatutakubali kubadilika. Amen. Lakini tukikubali kubadilika, Mungu ako tayari kututokezea. Twende kidogo.
Uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, lakini hakikuteketea. Bwana asifiwe sana. Ile ilikuwa ni uwepo wa Bwana umezingira kijiti, kuonesha ya kwamba yeye ni Mungu ambayo ni moto ulao. Akatokezea kwa kijiti, lakini kijiti kilikuwa kinawaka na hakiteketei.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema nitakeuka. Anaendelea kukeuka. Akasema nitakeuka ili nikatazame haya maono, maana kijiti kinawaka na hakiteketei. Tayari amekutana na Mungu. Akaanza kujiuliza na kusema, hii kijiti ili nikiangalia vizuri na nijue ni kwa nini hakiteketei, wacha nikieuke. Akakieuka tena. Amen. Kanisa linapokaa katika hali ya kutubu, kanisa linapokaa hali ya toba, kanisa linaenda mbali. Kanisa litasikia sauti ya Mungu. Kanisa litapata kuelekezwa na Mungu, maana kanisa limekubali kukieuka. Amen. Tuende kidogo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti.
Bwana alipoona amekeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka kwa kile kijiti. Amen.
Amen.
Mungu kuna mali anataka akufikishe. Mungu kuna mali anataka akuelekeze. Lakini itategemea kama utakubali kukieuka ama utakataa kukieuka. Unajua mambo ya Mungu ni demokrasia, sio lazima. Amen. Ni mambo ambayo mtu unaamua kutoka kwa moyo wako na kusema mimi ninataka nijue ukweli wa Mungu, nataka nielekezwe na Mungu, nataka nione matendo makubwa ya Mungu. Mungu alipoona amekeuka akamuita. Amen. Hatuwezi kusikia sauti ya Mungu kama mioyo yetu tumefanya kwa migumu. Ndio kisoma katika Nyakati ya Pili mlango wa 7:14 inaongelea ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kuacha mambo yao, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamea dhambi zao na kuponya nchi yao. Hiyo ni kukieuka pato. Umechukua hatua ya kutoka penye ulikuwa umezoea. Mungu analeta jibu ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakikubali kunyenyekea na kuacha mambo yao na kutubu na kuomba, nitasikia. Ndio naona hapa Musa alipokeuka, Mungu akaona amekeuka, akamutokezea, akamuita. Twende.
Sema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Usikaribie mahali hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako.
vua viatu vyako kwa miguu yako. Ile ni utakaso. Unapokaribia ndani ya nyumba ya Mungu, lazima kwanza ujue mahali pale ni mahali patakatifu. Amen. Hatuendi kwa Mungu kama vile tunaenda kwa club. Hatuendi kwa Mungu vile tunaenda kwa supermarket. Tunaenda kwa Mungu tukijua ya kwamba yeye ni Mungu ambayo ni moto ulao. Yeye ni Mungu ambaye anastahili heshima, anastahili utukufu wote. Na ndio unaona mbinguni kuna wazee 24. Kazi yao ni kuinama na kuinuka na kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana wa majeshi umetukuka sana. Wanafua taji zao wakirudisha masaa 24. Bwana asifiwe sana. Sababu wanajua Mungu sio Mungu wa kulinganishwa na vitu vingine. Wanajua Mungu ni Mungu mkuu. Yeye anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili kunyenyekeshwa, kujinyenyekeza mbele zake. Ile wazee wanafua taji. Na ndio unaona watu wakienda mbele za mkuu, mtu hata kama ako na kofia anafua ile kofia kuonesha ni heshima. Haleluya! Kuonesha ni heshima kwa yule kiongozi. Kwa hivyo mbinguni inatuonesha ya kwamba wazee 24 kazi yao ni kuinama. Amen. Wanafua taji zao na kurudisha. Wapendwa, Mungu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Mungu ni Mungu wa rehema. Wewe kubali tu kugeuka. Wewe kubali kubadilisha mienendo yako.